Engineer, hili soko hili linavunjwa lote.
Okay.
Yeah. Na linajengwa ambalo litakuwa ni la kisasa hili.
Najengwa upya. Okay.
Kwa tunatakiwa kwa sasa tupate mchoro wa soko ambalo linaweza kujengwa hapa. Na litakuwa vizuri kama tutajenga ambalo labda linaweza likawa linazunguka hivi hivi kama lilivyo hivi, lakini la kisasa. Umeelewa vizuri?
Katikati kunakuwa na passage.
Katikati hapa unaweza kutengeneza kama hivi hivyo walivyotengeneza, kutengeneza au kutengeneza shed au kutengeneza nini?
Alafu bidhaa zao nyingi si ni kama na samaki, dagaa na nini kwa
Samaki na nini. Tunataka pia kuna baadhi ya bidhaa tuzizuie ambazo zinatoka njia za maji huku zisifike mjini, ziishie hapa.
Ishia hapa hapo.
Yes, yani umeona hiyo? Umeona jinsi ilivyo hapa? Hiyo yote ni haya matakataka haya hatutaki kuyaona. Umeona hili nataka hili soko ni la mama. Yes. Hili soko ni la mama. Kwa hiyo hili inaenda ku project yake inaenda mbele ya mama kwa ajili ya hili. Sababu hili limeshawashinda watu wote ambao walipewa nafasi ya kujenga hapa wameshindwa. Kwa hawa wafanyabiashara waliopo hapa ndani sasa hivi tunachukua idadi yao, tunachukua dokumenti zao na kila kitu, ili unapovunja ukijenga wao wanapata nafasi ya kuweza kufanya biashara.
Wapewe kipaumbele.
Yes. Kutakuwa kuna mgogoro kwa sababu mtu mwingine ndio sema anapopatia riziki kila siku. Umeelewa? Kwa lazima tutafute pia eneo lingine ambalo wakati mnajenga hapa, wale wafanyabiashara wanapata sehemu nyingine ya kujishikiza wakati panajengwa.
Hivi ni hili
Na ndio maana hili sitokubali livunjwe mpaka hela iwe imeenea, kwa sababu
na yale kule majengo mengine kama yanaonekana
Ni kubwa mpaka kuna maeneo mengine hayajajengwa yako.
na yote yote.
Kuna maeneo mengine kule hayajajengwa kabisa.
hamna kitu kinachofanya kazi. Hili soko hili limekufa. Na limekufa kwa sababu ya kwanza miundombinu, lakini pili strategic, watu ambao wana viongozi ambao wanapata nafasi namna ya kulifanya watu waje hapa.
Okay.
Sababu watu wengi wanaenda, hata kitaka kununua mboga anaenda mjini, anaenda kwa noti, anaenda Marungu.
Wanaenda mjini.
Lakini ukitengeneza mfumo mzuri kama walivyofanya Nazareti, mbona Nazareti imenyanyuka? Umeona? Kwa hapo mtakachotakiwa kupewa, mtakiwa mpewe tu ndani ya kiwanja, ukubwa wa kiwanja.
Ukubwa tu
Alafu and then kwa sababu mmeshaona mazingira, mnatakiwa kujua namna bora ya kuweza kufanya ili mradi lipatikane tu kitu ambacho hapa pia patafufuka. Pagumu hapa, yani hata kuchora mnaweza hata kuchora mnaweza mkashindwa kupachora.
Kompyuta zikazima.
Kwa hiyo imekaa hivyo. Kwa hiyo sasa kwa sababu ni plani ya muda mrefu. Kwa sababu ni plani ya muda mrefu, nategemea mkishanipa mchoro mimi ndo nitaanza kukimbizana naye.